فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu katika iman, katika hutuba yetu ya leo biidhnillahi alkarim tutazungumzia kuhusiana na ahamiyatul amn, kuhusiana na umuhimu wa kuwa na amani. Ndugu zangu katika imani, amani ni tunu ya kila taifa. Kila taifa ili liwe na ustawi mzuri wa jamii, ni lazima taifa hilo liwe na amani. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba analinda amani ambayo ipo, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa sababu anasema al-amnu mas'uliyatul jami', kwamba amani ni jukumu la watu wote. Kila mtu ana jukumu la kulinda amani, kwa sababu pasi na amani taifa haliwezi kustawi. Na haya tunajifunza katika Qur'an, ma khassahu Allahu alaina fi nabihi Ibrahim alayhi salatu wassalam, yale ambayo ametusimulia Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na nabii wake Ibrahim alayhi salatu wassalam. Lamma askana Ibrahim alayhi salatu wassalam min dhurriyyatihi biwadi, alipoweka Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam kizazi chake katika bonde, akawaacha katika lile bonde la Maka. Kana min awwali duaihi lirabbih lahum, dua yake ya mwanzo kumuomba Mola wake, kuwaombea wale watu wake ambao wamewaacha katika lile bonde, ni hii ambayo ameitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 126 ya suratul Baqara. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila 'adhabin nar wa bi'sal masir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh qala Ibrahim, nakumbuka pindi aliposema Ibrahim, kumbuka pindi aliposema Ibrahim, rabbi ij'al hadha baladan aminan, Ewe Mola wangu mlezi, jalia bonde hili liwe ni nchi. Dua ya kwanza ameomba ile sehemu ambayo amewaacha watu wake iwe ni nchi aminan, tena yenye amani. Warzuq ahlahu min ath-thamarat, na waruzuku watu wake matunda ya namna mbalimbali. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, waruzuku wale ambao wameamini miongoni mwao kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini siku ya mwisho. Qala Allah subhanahu akasema, waman kafara, na yule ambaye atakaye kufuru, fa umatti'uhu qalilan, basi huyo nitamstarehesha muda mchache, thumma adtarruhu ila adhabin nar, kisha nitamsokomeza kwenye adhabu ya moto. Wa bi'sal masir, na ni marejeo mabaya kabisa mtu kurejea katika moto wa jahannam. Kwa fadaa Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yakuna hadha alwadi baladan amina, liwe bonde lile la Makka aliyokiacha kizazi chake kwenye bonde lile iwe ni nchi tena yenye amani. Thumma lamma sara hadha alwadi baladan, kisha zama bonde lile lilipokuwa ni nchi, ada wa talaba Allah an yaj'alahu aminan, akarudi tena Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam na akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aijalie nchi ile kuwa ni nchi yenye amani. Faqala Allah jalla wa ala, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, nakumbuka pindi aliposema Ibrahim, rabbi ij'al hadha albalada aminan, ewe Mola wangu mlezi, jalia nchi hii kuwa ni yenye amani. Na neno albalad katika aya hii limekuja likiwa na alif na lam, kwa maana anakusudia mji wa Makka, na wakati huo tayari imeshakuwa Makka kuwa ni nchi. Kwa hiyo akaiombea Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam nchi ile kuwa ni nchi yenye amani. Akasema, wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, na unikinge mimi pamoja na watoto wangu kutokuabudia masanamu. Utashangaa kwa nini Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam anaomba dua hii kwamba akingwe na Allah subhanahu wa ta'ala na jambo la kuabudiwa masanamu, na ilhali Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam ni nabii wa Allah, lakini la ahada ya'manu ala nafsihi min ash-shirk billah, hakuna yeyote ambaye anaweza kuiaminisha nafsi yake kwamba asiingie katika shirki ya kumshirikisha Allah subhanahu. Na ndiyo maana Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam akamuomba Allah, wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, na unikinge mimi na watoto wangu an na'budu al-asnam, kwa maana tusiabudie masanamu. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye amana na nafsi yake kwamba hatoingia katika shirki. Wal ma'sum man asamahu Allah ta'ala, na yule ambaye amekingwa asiingie katika shirki basi afahamu amekingwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo dua hizi za Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam kuombea Makka kuwa ni mji wenye amani, na baada kuwa mji alikuwa nchi Makka, akaiombea pia nchi ile yenye amani. Jambo hili yuakidu anna al-amna matlabun muhimun yahtajuhu al-insan. Jambo hili linatilia mkazo kwamba amani ndiyo takwa muhimu mno ambalo analihitajia mwanadamu. Kila mwanadamu anahitaji amani, na ukitaka kulijua hilo, unzur ila albuldani allati ikhtalla fiha nizamu al-amn, angalia katika miji ambayo wamepoteza au imepoteza nidhamu ya amani au nidhamu ya amani imepotea katika miji hiyo. Satara ahlaha, utawaona watu wa miji ile la yastati'una mumarasata hayatihim al-yawmiyya, Hawawezi kuendesha yale maisha yao ya kila siku kwa sababu hakuna amani. Famadarisuhum mughlaqa wa aswaquhum muqfala wal kullu yalzamu albayta. Ukiangalia katika madaris, vyuo na maskuli mbalimbali yanakuwa ni yenye kufungwa. Hakuna mtu ambaye atamruhusu mtoto wake kwenda skuli au kwenda kwenye chuo katika sehemu ambayo hakuna amani. Kadhalika vile vile aswaquhum mughlaqa, na masoko au mukfala, masoko pia unakuta yamefungwa, hakuna biashara ambayo inaendelea. Walkullu yalzamu albayta, na kila mmoja anabaki katika nyumba yake, hawezi kutoka kwenda kufanya shughuli yoyote. Na wale ambao wanaweza kutoka, basi utawakuta wanatoka na kukimbia nchi nyingine. Baada ya kuwa raia katika nchi yake, anakwenda katika nchi nyingine na kuwa mkimbizi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kila mmoja wetu kwa nafasi yake aliyokuwa nayo anatakiwa achunge amani ambayo ipo, ili tuendelee kuishi katika mazingira yenye amani. Nas'alullah al-afiyatu wassalama. Alhamdulillah ala ni'mati al-islam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi hadana wa sharaha sudurana bil iman, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd, fa usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Nakuhusieni tena kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, al-amnu ni'matun 'azimatun 'ala al-insan. Amani ni neema iliyokuwa kubwa ambayo Allah amewaneemesha wanadamu. Biduniha la yastati'u an ya'isha hayatan fa'ilan muthmiran sa'idan. Pasi na amani hawezi mwanadamu kuishi maisha yenye tija, kuishi maisha mazuri yenye furaha. Walidhalika imtanna Allahu bija'li Makkah haraman amina. Na kwa ajili hii Allah akauneemesha mji wa Makka kwa kujalia kuwa ni mji mtukufu wenye amani, kwa dua ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwa dua ambazo alizoziomba Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah akaujalia mji wa Makka kuwa ni mji mtukufu na mji mwenye amani. Qala Allah ta'ala: wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. الله سبحانه وتعالى نسمع: وإذ جعلنا البيت، nakumbuka pindi tulipoijalia nyumba, kwa maana nyumba tukufu ya Al-Kaaba, mathabatan linnas, kuwa ni mkusanyiko wa watu, sehemu pahala pa kukusanyika watu, wa amnan, na tukajalia kuwa ni sehemu ya amani. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, na ifanyeni sehemu aliyosimama Ibrahim kuwa ni sehemu ya kusali. Amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala inatekelezwa na kila yule ambaye mwenye kwenda katika mji wa Makka, ima kwenda kufanya ibada ya haji au kwenda kufanya ibada ya umra. Anapomaliza kufanya tawaf, anatakiwa ende akasali rakaa mbili katika makamu Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: wattakhidhu Min maqami Ibrahima musalla, na ifanyeni sehemu aliyosimama Ibrahimu alayhi salatu wassalam kuwa ni sehemu ya kusali. Akasema waahidna ila Ibrahima wa Ismail, na tuliwapa agano Ibrahim na Ismail, an tahhira baitiya lit-taifin, kwamba waitoharishe nyumba yangu kwa ajili ya wale wenye kwenda kutufu, kwenda kuzunguka al-Kaaba, wal-aakifin, na wale wenye kukaa kwa muda mrefu kwenda kukaa i'tikaf, waruk'i sujud, na wale wenye kurukuu kusujudu katika nyumba ile, kwa maana wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaifanya au akaujalia mji wa Makka kuwa ni mji wenye amani, akaujalia kuwa ni mji mtukufu, tena ni mji wenye amani kwa dua ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo tuna jukumu kila mmoja wetu kwa nafasi yake kuomba kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mji wetu kuwa ni mji wenye amani, kadhalika na miji mingine katika miji ya Waislamu. Na kutokana na umuhimu wa amani, jaa inda al-Imam al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad, imekuja hadithi mbele ya al-Imam al-Bukhari katika kitabu chake al-Adab al-Mufrad, wa Tirmidhi fi Sunan, na al-Imam at-Tirmidhi katika sunan yake, min hadithi Salama ibn Ubaidillah ibn Mihsan al-Khatmi, wa hadithi ambayo ameisimulia Salama ibn Ubaidillah ibn Mihsan al-Khatmi an abihi, amesimulia kwa mapokezi ambayo ameyapokea kutoka kwa baba yake. Wa kanat lahu suhba, na baba yake alikuwa ni sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, anasema Mtume alayhi salatu wasalam, yoyote atakayepambazukiwa na asubuhi, man asbaha minkum ay ayuha almu'minun, atakayepambazukiwa na asubuhi miongoni mwa waumini, aminan, akiwa ni mwenye amani, ay ghaira khaifin min aduwi, si mwenye hofu ya kumhofia adui yoyote. Ameamka asubuhi akiwa ni mwenye amani, fi sirbihi. Na neno sirb wanasema maana yake ni nafsi, au wengine wanasema maana yake ni aljamaa, kwa maana fi sirbihi ay fi nafsihi, akawa na amani katika nafsi yake, au fi ahlihi wa iyali, au akawa na amani kwa watu wake wa nyumbani na jamaa zake. Kadhalika pia inasoma wa bifathi sin ay fi sarbihi ay fi tariqi, akawa na amani katika njia yake, yani anatembea sehemu akawa na amani, hana hofu yoyote. Ima akawa na amani katika nafsi yake, au amani katika watu wake wa nyumbani, au amani katika njia yake ambayo anaitembea. Yule ambaye atakayepambazukiwa na asubuhi, aminan fi sirbi, akawa na amani katika nafsi yake, muafa fi jasadihi, akawa ni mwenye afya njema katika kiwiliwili chake. Muafa imekuja kwa ism maf'ul min babi mufaala, ay sahihan saliman min al-ilal wal asqam, yule ambaye aliyekuwa yuko mzima, amesalimika kutokana na magonjwa. Kwa hiyo akawa ni mzima katika fi jasadi, ay fi badanihi dhahiran wa batina, katika kiwiliwili chake nje na ndani akawa yuko salama. Indahu qutu yawmi, akawa na chakula cha siku yake, ay kifayatu qutihi min wajhi alhalal, akawa na chakula chake cha kumtosheleza ambacho amekichuma kwa halali. Fakaannama hizat lahu dunya, Mtume alayhi salatu wasalam anasema mtu kama huyu ni kana kwamba dunia yote imemkusanyikia. Hizat lahu dunya imekuja bisighati almajhul min alhiyaza, na hiyaza wanasema hiya aljamu wadhamm, kwa maana ile dunia yote kama yeye ndo ameikusanya dunia yote.
Kama dunia yote imekuwa ni mali yake. Kwa sababu ya nini? Kuwa na amani katika nafsi yake na kuwa na afya njema katika kiwiliwili chake, na akawa anacho chakula cha siku yake. Na katika riwaya nyingine imekuja fakaannama hizat lahu dunya bihadafiriha, kana kwamba dunia imemkusanyikia yote, bihadafiriha ay bitamamiha, kwa ukamilifu wake, yani dunia yote kama anaimiliki yeye. Kutokana na nini? Kutokana na umuhimu wa amani. Yani yule ambaye mwenye amani kana kwamba anaimiliki dunia, kwa sababu ana uwezo wa kwenda anapotaka, ana uwezo wa kufanya anachotaka basi na hofu yoyote. Kwa ndugu zangu katika imani, ni jukumu letu kila mmoja wetu kuichunga amani, kila mmoja wetu katika nafasi yake. Aliyekuwa kiongozi basi ana jukumu la kuichunga amani katika nafasi yake ya uongozi. Aliyekuwa mdau mkuu wa amani, vyombo vya ulinzi na usalama, vyombo vya dola, ambao hao ndio wadau wakuu wa kulinda raia na mali zao, wao ndio wadau wakuu wa amani, na wao wanatakiwa wachukue jukumu la kusimamia amani katika nafasi yao. Kadhalika pia na raia mmoja mmoja, kila mmoja wetu ana haki ya kuchukua nafasi yake katika kuichunga amani ambayo tuko nayo na kuhakikisha kuziba kila mianya ambayo itakayoleta uvunjifu wa amani. Watukufu katika imani, tumeona kwamba Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam aliombea mji wa Makka mara mbili. Mwanzo ameomba kwamba iwe ni nchi halafu yenye amani, na baada ya Makka kuwa nchi akaomba kwamba Makka iwe ni nchi yenye amani, na Allah subhanahu wa ta'ala akamuitikia maombi yake, akaijalia Makka kuwa ni haraman amina, kuwa ni sehemu tukufu na ni sehemu yenye amani. Kwa tunaona kwamba tuna haja ya kila mmoja wetu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa nafasi yake. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kwamba miji yetu kuwa ni miji yenye amani. Ndugu zangu katika imani, mwisho kabisa katika kufungia hutuba yetu hii, kwamba tumeona kwamba ni jambo muhimu watu kuomba amani, lakini katika vipindi hivi ambavyo watu wanashajihisha jambo la amani, mara nyingi kuna watu wanazua mambo ambayo hayamo ndani ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuta baadhi ya watu wanaandaa dua au swala maalumu kwa ajili ya kuomba amani. Hatujaona Mtume alayhi salatu wasalam akiswali swala ya kuomba amani. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameswali salatu istisqa, swala ya kuomba mvua. Mtume ameswali salatu al-khusuf, swala ya kupatwa kwa jua. Mtume ameswali salatu al-khusuf, ameswali swala ya kupatwa kwa mwezi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuswali swala ya kuomba amani. Kwa hiyo hakuna swala ya kuomba amani, ila kila mmoja wetu anatakiwa achukue jukumu katika nafsi yake mwenyewe kuomba, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala hii amani tuliyokuwa nayo tuzidi kuendelea kuwa nayo, kwa sababu hii amani ndiyo ustawi wa jamii. Jamii haiwezi kustawi wala kuendelea basi na kuwa na amani. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih ulata umurina waj'al bitanatahum bitanatan salihah. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم انصر من نصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد عليه الصلاة والسلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى.